Mimi nimemsikia Mbowe alikwenda kwao huko Uchira, alipotua na helikopta aliwakuta watu wasiozidi 15. Lema akasema, kabla sijaanza kuachana nyie watu hapa mmetuaibisha leo. Anajua alichowafokea wananchi kule kwao kabisa, hawakupata watu. Juzi kaenda Makanya, anasema Watanzania tuwe na ujasiri, ujasiri wa kuitoa CCM madarakani. Mimi nataka nimjibu Mbowe, Watanzania wana ujasiri toka uhuru wa nchi yao. Maendeleo waliyopata leo ni kwa sababu ya ujasiri wao wa kufanya kazi. Nataka nimuulize, anataka ujasiri wa aina gani? Nataka nimwambie Mbowe, ujasiri wa Watanzania pia upo katika kuchagua vyama. Na ndio maana Watanzania nchi nzima kwa ujasiri wakaipenda Chama cha Mapinduzi, kwa ujasiri huo huo wakaikataa Chadema. Kwa hiyo huwezi ukawafundisha Watanzania kuhusu ujasiri leo. Toka vyama vingi vimeingia, Watanzania ni majasiri, wanaenda pamoja na uongo wenu, wanaacha uongo wenu, wanachagua Chama cha Mapinduzi. Huo ndo ujasiri namba moja naoongelea mimi. CCM oye! Yeye anataka Watanzania wawe watu wa aina gani? Au ujasiri alionao ni upi? Kama Chadema ni majasiri, kama Mbowe ni jasiri, unashindwaje kesi na wanawake 19 wako bungeni? CCM oye! Kama Mbowe ni jasiri, unashindwaje kumfukuza Tundu Lissu aliyesema chama chako kimepokea hela chafu? Kwa hiyo Mbowe yeye mwenyewe hana ujasiri wowote, asiwadanganye chochote. Watanzania ni majasiri, wanajua kupima chama gani ni imara, chama gani kina sera nzuri, na ujasiri huo wanaenda nao mpaka kwenye sanduku la kupiga kura, na ndio maana mara zote wamechagua Chama cha Mapinduzi. Niwaombe muwadharau, anataka kutufundisha ujasiri, somo ambalo ameshindwa ndani ya chama chake, somo ambalo limeshindikana. Inatokea wanasema wale wanawake wote watoke, hatuwatambui. Wako bungeni wanachapa kazi, kawashindwa. Huu ujasiri anao utawatufundisha si upi? Sijasema mie. CCM oye! Ndugu zangu, wenzetu wale chama chao hakina demokrasia. Mkiwaona akina Pendo wanakuja wameshindwa humo ndani, hakuna demokrasia katika chama chao. Hakina kukosoana, hakina kuvumiliana. Chama kile ni sakosi. Chama kile anasema mtu mmoja. Wewe miaka 20 wewe ni mwenyekiti tu, ndio ujasiri huo? Huo ndio ujasiri wa kuwa mwenyekiti muda wote? Wenzetu wanaambia katiba mpya hiyo ya kwao wenyewe haheshimu, utawapa hii ya kawaida wenyewe. Mbowe miaka 20 ukijaribu tu utafukuzwa. Kajaribu sana mtani wangu Tundu Lissu, kashindwa. Nimemwona kabisa ashakata tamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tegemeeni wakati wowote tutaendelea kuzoa wanachama kutoka chama cha upinzani kutokana na chama hicho kuwa na mgogoro, makundi na kukosekana demokrasia ndani ya chama chao. Jambo lingine lililoijia ni kuhusu kero za wananchi. Kero za wananchi CCM ina dhamana ya kutatua kero za wananchi, ya kuwaletea maendeleo wananchi. Ndicho chama kilichopigiwa kura, ndicho chama kilichounda serikali. Kwa hiyo CCM haiwezi kujitenga na changamoto za wananchi. Na ndio maana katika mikutano yetu yote, kuanzia ile ya katibu mkuu katika mikoa 11, tumesikiliza kero za wananchi. Mimi mwenyewe toka nimeanza Ukonga nisikiliza kero 26 Ukonga, nikaenda Segerea nikasikiliza kero 33, nikaenda hapo Ilala zaidi ya kero 50, na hata leo hapa zipo kero 57. Kero mbalimbali zimeainishwa. Ni jukumu la chama chetu kushirikiana na watendaji wa serikali kuwatatulia wananchi kero hizo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.